Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mchungaji Nicodemus Mwasamboma, na kwa neema ya Mungu ni mchungaji wa kanisa la TAG Jerusalem Temple iliyopo mtaa wa Janga ama kata ya Janga, mji wa Mlandizi, mkoa wa Pwani, katika nchi ya Tanzania. Tumekuwa na ibada nzuri siku ya leo ambayo imeanza ibada ya kwanza asubuhi. Mungu ametusaidia, ilikuwa na watu wa kutosha zaidi ya 108, na ibada ya pili, na tumemwona Mungu sana. Na mhudumu wetu wa leo alikuwa mchungaji Nelson Kazimoto kutoka Kigoma Ujiji. Na pia tumekuwa na watu wa media kutoka kanisa letu zuri la TAG, Jibu News TV. Tumebarikiwa kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wenu na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kwaya za wageni ambazo zimekuwepo. Tumekuwa na kwaya inaitwa King Messenger kutoka Tabata Glory Temple, na tumekuwa na kwaya ya Paradiso kutoka Mbeya, kanisa la TAG Paradiso kwa mchungaji na mwangalizi wa section ya Mwanjelwa Nelson Makusa. Kwa kweli tumemwona Yesu. Lakini pia tumekuwa na mkutano wa siku 6 nje ya viwanja vya kanisa, na haikuwa mbali na kanisa. Tumemuona Mungu. Siku ya kwanza Jumatatu waliokoka watu 11, Jumanne tena waliokoka watu 11, Jumatano waliokoka watu 8, Alhamisi waliokoka watu 12 na Ijumaa waliokoka watu 13. Jumamosi kulikuwa na hali kidogo ya mvua, aliokoka mtu mmoja, na alikuwa mhubiri mtumishi wa Mungu Nelson Kazimoto, mwinjilisti wa taifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu. Ni walike watu wengi kufika katika kanisa letu ndani na nje ya nchi yetu, mahali popote ambapo Jibu News TV inafika, tuwakaribishe. Tunafanya maombi na maombezi, lakini pia tunafanya ushauri kwa neno la Mungu ili kuwashauri watu katika nyanja mbalimbali. Lakini hapa pia tuna vitengo mbalimbali. Tuna vitengo vya watu ambao ni malekchara kutoka Mzumbe ambao wanasali hapa kwa ajili ya uchumi, kushauri mambo ya uchumi, kushauri mambo ya kiroho, kushauri mambo ya elimu ya kawaida. Asanteni kwa kunisikiliza. Ni mtumishi wenu Reverend Nicodemus Mwasamboma Mwakyusa kutoka Mlandizi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuweko mahali hapa. Naitwa Mchungaji Nelson Kazimoto, natokea Kigoma, kanisa la TAG Uponyaji Buzebazeba. Mwaka wangu wa tatu nikiwa pale. Nimelelewa chini ya mchungaji wangu mzuri Danson Kanemba, kijana wangu, na kunisomesha pale chuo cha Biblia. Na baada ya muda Askofu Mkunda akanihitaji niende Kigoma. Niko Kigoma, kanisa la TAG Uponyaji pale. Tunamshukuru Mungu, maendeleo sasa hivi pale ni makubwa. Bwana ametusaidia, tumemaliza jengo kwa neema ya Bwana, tumeezeka na kanisa la Bwana linaongezeka kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo niko mahali hapa kwa ajili ya mkutano hapa Mlandizi kwa mchungaji Mwasamboma. Ni siku 14 za mkutano. Tumemaliza mkutano wa nje siku 7, watu wameokoka na kufunguliwa. Na leo siku ya Jumapili tumeanza kongamano la ndani itakaloendelea mpaka tarehe 4 mwezi wa 12. Tutamuona Bwana katika kongamano hili, na maana nitakuwa nimetumika mahali hapa wiki 2, Bwana akizidi kufanya makubwa. Nawashukuru sana watazamaji na wasikilizaji wetu ambao mtafuatia vipindi vyetu vilivyomalizika asubuhi. Endelea kujifunza kwa habari ya imani na kumtumainia Bwana. Tena nishukuru sana walezi wangu wa kiroho, mchungaji wangu Kanemba, askofu wangu mkuu, askofu wangu wa jimbo na viongozi wote wa kitaifa ambao wamenilea mpaka hapa nilipofikia, ni kwa neema ya Bwana. Mungu awabariki sana, niwatakie mchana mwema mnavyoendelea kumtumikia Bwana, watumishi wenzangu na Wakristo ambao tuko pamoja katika mwili wa Kristo. Mungu awabariki kanisa langu la Buzebazeba, nawapenda sana. Tushikamane kuzidi kuleta maendeleo ya kiroho kwanza, alafu Mungu atazidi kututokea. Mlandizi, mahubiri siku 7. Ninachoweza kuambia ni kwamba wanaofuatilia katika mitandao hii na wale ambao wamepata taarifa ya kongamano hii linaloendelea, huenda wameshindwa kuja kule kwenye mkutano. Sasa ingia ndani katika kongamano la ndani. Mungu yupo kwa ajili ya kukuponya, kukuokoa na kukufungua na kukuweka huru. Hakika tumemwona Bwana kipekee. Kwa hiyo Watu ambao mnafuatilia kipindi hiki na labda na ndugu yako anaweza akaja hapa mahali hapa kwenye kongamano hili, Bwana akamhudumia na Bwana akamfanyia mambo makubwa sana, mambo ya kiroho kwanza na ya kimwili pia. Kwa hiyo usikose siku 8 za kongamano hili ambalo litawafungua walio wengi sana, na vyombo vya habari kama hivi vimesaidia sana kupeleka injili kwa kasi kubwa. Kwa hiyo naamini kwa sasa watu wanatazama injili kwenye mitandao mbalimbali. Kila unapotazama injili hii, mweleze na mwingine, mweleze na mwingine, na haja katika siku 8 hizi atakutana na mkono wa Bwana. Mungu wangu awabariki sana.